Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hakika so nilikuwa nimefikia mahala pale ambapo nikaamua sasa kutoka. Kumbuka maagizo yote nimepewa na yule ambaye nilikuwa na connect na yeye ili nipate kutoroka katika nyumba hiyo. Kwa sababu ilipofika mahali ninashikiwa kisu, believe me you, mimi singeweza vumilia. Nilivumilia kutemewa mate, kutusiwa, kupigwa, lakini kushikiwa kisu, nilijua hapo sasa ni uhai wangu unapata kuotewa. So wenzangu, siwezi sema kwamba ama siwezi danganya kwamba nilivumilia hiyo mambo ya kisu. Japokuwa mtu ungeniangalia hiyo siku, kwa sababu nilikuwa nimeadvise kwamba ukitaka watu wakuwe na amani, wasikushuku wale wasianze kukupea restriction, mama maybe wakufungia watake kulala nawe kwa chumba. Kausha hali ambayo unasikia yani. Kuwa na furaha kwa uso wako, vaa uso ule wa furaha. Hata by the way, hata mama alikuwa anakuja ananinio, anataka kuangalia nimekasirika ama nini, ananiambia, oh, namwambia mama mimi naelewa, naelewa, naelewa. Nilikuwa namwambia hivyo. Wow, so nikatoka, wacha tuingie penye tulikuwa tumefikia. Mimi huyu kitu saa 12:30 ikielekea saa 1. Maanake niliambiwa nisitoke mapema sana, ukitoka mapema sana watu watakuona wasema, "Ah, huyu inakaa anatoroka." So ilipofika, ilikuwa imebaki dakika chache ifika saa 1, maanake wale walala late. So hiyo time ndo walikuwa wameshikwa kabisa na usingizi. Kwa hivyo nikatoka ile begi yangu, nikatoka. Kwanza nilitoka nimejifunga nakaa ninio, nakaa hao Waarabu wenyewe, nimefunga mpaka nikafunga ile nini ya ninio ya macho kabisa, mpaka macho tu ndio inaonekana. Nimevaa kabisa ile kanzu nikajifunga hiyo ninio. Kwa hivyo nilipotoka pale nikafungua, unajua ndani, ungekuwa ndani ungefungua tu mlango utoke nje. Lakini yule ambaye ako nje ndio lazima angetumia kifunguo ili aingie ndani. Sasa nikaenda nikafungua, nilifungua ninio mlango wangu, kwa sababu hiyo siku sasa waliamua kunipea kifunguo. Waliamua kunipea kifunguo siku ambayo nilibebewa visu kwamba so ufunge mlango huyu asije akakuingilia tena kwa chumba. Sasa walikuwa wamenipea kifunguo nafunga. Sasa hiyo kifunguo nilifungua, nilitoka nje na nikafunga huo mlango. Ndio mtu akitoka hata mfano mtu akitoka kwenda kujisaidia, manake walikuwa wanapitia hiyo ninio, penye nina hiyo chumba yangu walikuwa wanapita, alafu wanaenda mpaka ndio wafike huko kwa msalani ama kwa choo. So kifunguo, kwa sababu walikuwa wamenipea saa kifunguo ya kufunga kile chumba ambacho nilikuwa nalala ndani ya hayo. So jinsi nilivyotoka, sikutaka kwamba wa notice haraka kabla sijafika penye nilikuwa ninaenda. So nikafanya nini? Nikachukua, nikafunga mlango na kifunguo. Nikachukua ule ufunguo na nikaichukua nikaweka juu ya penye TV ilikuwa kwa living room, nikaweka juu ya TV. Aya, na nikatoka. Nilipotoka nikafungua mlango wa nje kabisa ule wa gate. Kwanza huko ndio kwenye nilivaa sasa ile abaya, ile ni kanzu na ile nyeusi, na nikafungia hapo kwa mlango hapo hapo. Na nikatoka. Kutoka nikatembea, nikatembea. Unajua sasa nimejibeba, unadhani tu ni madamu kabisa. Nikatoka, nikatembea, nikatembea, bado ni asubuhi, watu wengi wao waamki asubuhi. Wenye wanaamka asubuhi ni watu tu wenye wanataka kazi zile, yani wale au watu wa nini, wa nchi ingine wanabidia kuamka asubuhi kufanya kazi, lakini wao wenyewe mostly wanakuwa watu ambao hawaamki mapema. Okay, sikuwa nimwambia yule mume wa yule dada ambaye alikuwa mama ya wale watoto, mume wake alikuwa askari. Na yeye alikuwa anaendanga kazi asubuhi asubuhi, na kwake haikuwa mbali. Au watu hawaoleki, au watu hata wakioleka, au wadada wa huku wakioleka ama wakioa, hawakai mbali na wazazi wao. Wanahakikisha wamenunua nyumba karibu na kwao, ama wamerentisha nyumba karibu na kwao, ndiposa wapate ile uwepesi wa kwenda kwa mama yao, na hata wakiwa na watoto wapeleke huko, ama weekend waende hivyo hivyo. Mostly utapata kabisa, na wale ambao wanafanya kazi Saudia mnaweza shuhudia hiyo.
Kwa hivyo yule anaitwa nani? Yule mume wa yule dada mwenye alikuwa ameoleka, ambaye watoto wake walikuwa pale kwa yule watoto, wale watoto wawili, baba alikuwa askari, baba ya mmoja wa watoto alikuwa askari. Kwa hivyo ndugu dada zanguni, ndugu zanguni, jinsi nilikuwa pale kwa barabara na nangojea teksi. Hey. Sio rahisi, lakini ni Mungu. Ndio kwa sababu ninashuhudia, ni ushuhuda jamani. Ni Mungu. Niliona watu wakipita, unajua zile harakati za asubuhi, watu wanapita na gari. Nimesimama ile nangojea, nategea taxi, lakini unaona kwamba mtu wa gari wa kibinafsi anataka kusimama kubeba. So nilikuwa nimepewa pia mawaidha kwamba usipande gari ya mtu binafsi. Ukipanda gari ya mtu binafsi, either atakupeleka kwa polisi au ataenda kufanyia kitu ambacho anakipenda, manake hauna ninio kabisa. Yaani hauna jinsi unaweza jitetea. Kwanza hujui huku unaweza tolewa ukapelekwa mahali ambapo unadhani unaambia kwamba nipeleke mahali fulani, unadhani huko ndiko wanakupeleka, kumbe wanakupeleka kufanyia mambo. Watu wamefanyiwa vituko huku nje. Kuna wadada wanajaribu kuhepa kwa sababu hali imekuwa ngumu. Mtu unafika huko kwa barabara, unaona kwamba kuna mtu anakuambia kwamba usikuje nikubebe, na unaona kweli hakika ile ni gari, na unadhani utapata usaidizi. Unaenda unafanyiwa unyama. Unaenda unafanyiwa unyama na unarushwa hata msituni, ama hata unaweza enda ukauawa. Kwa hivyo hizo zote niliambiwa na nikaambiwa usipande gari ya mtu binafsi. Na wakati huo hapa Saudi, wenye walikuwa wanaendesha magari ni wanaume peke yao, hakuna mama wala dada angeruhusiwa. Serikali ilikuwa imekataa kabisa. Ni juzi tu ndio serikali, ni last year ama last year but one, ndio serikali imekubalia sasa, imeruhusu wamama, watu wa kike kupanda kuninio kuendesha gari. Kwa hivyo ni wanaume tu ungewapata pale. Sasa nikangojea taxi karibu dakika 15 ama 10. Hakuna taxi inapita. Enye inapita inapita iko na watu ndani. Na hapo huwezi kaa kwa taxi more than 3 people ama. So na sikuwa nataka pia kukaa, pia niliambiwa usiingie kwa taxi ambapo kuna mtu. Yaani wataanza kuuliza maswali sijui nini nini. Usiingie kwa taxi ambapo kuna mtu. Hakikisha taxi ambayo umeingia ni ile ya driver peke yake, akosa utakuwa tu wewe na driver. Ilikuwa kibarua. Taxi ambayo inakuja naona iko na mtu ndani. Taxi ambayo inakuja naona imebeba mtu already. Taxi zingine zinakuja, ingine inakuja inapita. Sasa ingine yenye ilikuja, sasa ilikuja ambayo haikuwa na mtu ndani. Mimi mara moja venye taxi ilifika pale nikapanda ndani naongea kama niko ndani. So yule mwenye taxi akasimama kwanza, kwa sababu alikuwa anajua kwamba ananipeleka wapi. Alafu tena nikapata alikuwa mgeni. Mimi mwenyewe okay, Kiarabu nilikuwa nakijua lakini kidogo kidogo. So nikaanza kumuongelesha, oh, nini nini nini, naanza kumwambia kwamba nataka nifikishe mahali kwa dadangu fulani, na lakini ataongea na dadangu huyo ndo atamuelekeza, atampea direction. Akasema yeye ni mgeni wala hajui location, lazima anabeba tu mtu mwenye anajua penye anaenda. Haizi beba mtu mwenye hajui penye anaenda. Hey, hapo nikakuwa ngoma. Sasa tumesimama hapo kando ya barabara na mjua ni karibu sasa bado na hiyo nyumba. Sijapiga hata hatua, nilikuwa nimetembea distance kidogo sana, mfano kilomita hata ilikuwa 5, maybe 2 hivi. So wacha punde si punde sasa nikamuona yule mwanaume anakuja na gaga na pombe amelewa. Nashtukia ndio huyo amefika mpaka kwa huyu mtu wa taxi, anaongea na mtu wa taxi. Mimi mwenyewe sasa hizi nitambua hata kidogo. Nilivaa mpaka nikafunga, na kawaida yangu hawa kama kawaida wale ambao sasa sio Waislamu, hata kama ni mfanyakazi kuja huku utafunga zile tunaziita ninja. So sikuwahi funga kamwe katika nilipokuwa katika hiyo nyumba. Sasa hiyo siku ilibidi niliiba, ukweli ni mzuri, manake mimi sikuwa na la kwangu. Nilichukua moja ya wale wasichana, nikachukua moja ndo nilieka. So nilijifunga, ambapo alikuwa pale mbele kwa taxi, yes anaona mimi niko huku nyuma, lakini anaona dada huku, lakini hajui kama ni mimi kabisa, hajui. Na ni huyu mwanaume huyu akunibebea visu. Anaongea sasa na mtu wa taxi. Unajua sasa taxi ilikuwa imesimama. Kumbe hizo ndio sides zenye huyu mwanaume anatokanga kunywa pombe. Sasa amekuja mpaka amefika hapo, anaongea na mtu wa taxi.
Sasa unajua mimi ikabidi nitoe ukali. Nimefinya sauti sasa, unajua sauti yangu ni ile nzito. Nikafinya sauti naambia mwenye teksi kwa Kiarabu, huyu mtu huoni kama nanuka? Huoni mtu amelewa? Mimi sitaki huyu mtu hapa. Unajua sasa pia huwezi eleza yule mwenye taxi kwamba huyu ama hata mwenye taxi itakani ajui kile ambacho kinaendelea. Ajue tu unaenda mahali kutembelea mtu fulani. Usimwambie kwamba hata ukimwambia unahepa, yeye pia anaweza chukua hatua zingine. Ama anaweza kuwa na wasiwasi, maana yake wakipatwa wamebeba watu ambao wamehepa au pia wanashikwa na kuna ninio pia kuna fine wanapigwa. Wah. So nikasema na sasa ni kisirani gani? Nimedhani nimeacha hii kisirani huko huko imelala. Kumbe ilikuwa imetoka imeenda kunywa pombe. Na by the just imagine. Huyu mwanaume tena alikuwa, kwa sababu alikuwa akikunywa pombe ndio hiyo wazimu wake inainuka. Wakati hajakunywa pombe ni mpole, wala hata kusumbua na maneno. Hata nakumbuka kuna wakati nilimwambia wewe unataka kuongea na mimi, kwa sababu alikuwa anaenda anakunywa pombe alafu ndiye anakuja anza kuniongelesha matope. Nilikuwa namwambia kama unataka hakika kuongea na mimi ili tusikizane, kwa sababu unataka tukue na huu urafiki, kuja kama hujalewa. Kwa sababu nilikuwa nataka kuje kama hajalewa nimwambie ukweli, kwa sababu ukiambia mtu jambo kama amelewa, amekunywa pombe amelewa, huyo mtu atakuwa na kujibu tu katikati ya pombe. So nilimwambia ukitaka kwamba tuongee mimi na wewe tusikizane vizuri, nielewe na nikusikiza hii mambo ambayo unaniambia, usinywe pombe, kuja ukiwa sober sober. Sasa hata siku moja akakuja, sasa kama hiyo ndio siku yenye nilimwambianga ukweli, sasa ndiye akaamua kuanza kufanya nini? Kwa sababu hizo siku zingine alikuwa ananifuata mimi namwambia sitaki maneno yake. Lakini hiyo siku sasa nikamwambia ukweli, nikamwambia wewe unaona nini? Usisumbukane wala usisumbukane na pesa zako, wala usisumbukane kuniongelesha nini. Siwezi kukuolekea, siwezi kuwa rafiki yako na hilo likulileta hapa. Na nilimwambia kama hajakunywa pombe, ako tamamu, yani ako sober. So akafanya nini? Anachungulia pale, ako pale anaongea na huyu driver huyu taxi. Nikaambia huyu taxi, wewe huyu mwanaume asikia au usikia hata venye ananuka pombe. Hebu mwambie atoke hapo. Kumbuka huyu taxi sio mwenye nitakana nipeleke, kwa sababu yeye ajui hata hizi njia, ni mgeni. Tumesimama nayo pale. Inatakana nishuke. Ananiambia shuka, mimi sijui penye nakupeleka, wala nikipewa location siwezi fika, mimi ni mgeni. Sasa inatakana nishushe tena ningoje mwingine. Hey, ngoma kali hiyo sasa. He, nikafikiria nikasema nitafanya nini? Nikamwambia no, nipeleke mpaka huko mbele, huwezi niacha hapa. Nipeleke mpaka huko mbele, hiyo njia sasa ilikuwa highway. Hiyo ilikuwa highway penye nilikuwa. Nikamwambia nipeleke mpaka huko mbele, uniache kwa huko mbele kabisa. Nitapata taxi na huko. Yaani tu kusudi huyu mwanaume, yaani nisisimame hapa, maybe ningesimama hapo, kwa sababu hata baada ya kunishukisha huko mbele, nilisimama huko tena like 10 minutes ama 15. Yaani ilikuwa kibarua. Kwa hivyo huyu mwanaume amelewa, nikashtuka sema, he, hii shetani, kwani nimedhani nimemwacha huko kwa nyumba amelala, kumbe hata alikuwa nje. Na nikaanza kujiuliza maswali. Je, kama wakati ule venye nilikuwa nafungua mlango angekuwa ndiye alikuwa amefika? Kwa sababu venye nilitoka kwa nyumba nikatembea tu nikafika tu kidogo like ilikuwa like 5 minutes walk ama like 5 minutes 7 minutes walk kutoka kwa nyumba mpaka kwa barabara huko kwa main road. Sasa nilikuwa na imagine kama nilikuwa nafungua tu mlango huu hivi na akutane tu na mimi nimefungua mlango, probably hapa angeshangaa huyu ni nani, na angeanza kunifuata, unaona? Kwa sababu angeona ninatoka kwao. So yani nilikuwa yani hata by this sikuwa na amani, hata mimi nilikuwa hapo kwa barabara nilikuwa nimeshikilia tu moyo. Unaona unashikilia moyo ngumu. Nilikuwa nimeshikilia tu moyo. He, napumulia ndani ndani. Nilichokiona. Kwa hivyo ndugu zanguni, dada zanguni, yule mtu wa taxi nikamwambia huyu mwanaume mfukuze hapa, hata anakuongelesha nini? Huyu ananuka pombe. Sikia venye ananuka. Na kweli alikuwa anagaga. Amekunywa pombe. Alikuwa akitaka kufanya vituko zake, anaenda kunywa pombe na anakuja kuvuruga watu kwa boma. So hiyo siku nilikuwa na imagine ninawachwa peke yangu kwa hiyo boma na yule dada yake ambaye pia akae kwa boma, huyo mwanaume akuja nianze kunivuruga.
Na alikuwa amenishikia kisu. Sasa hapo ndio hiyo shetani yake ingeinuka kiasi kipi. Kwa hivyo mimi yule mtu wa teksi nikamwambia nisongeze mpaka kule mbele. Akanisongeza mbele. So aliponisongeza mbele kabisa, akaniacha huko mbele kabisa. Sasa at least ikawa mbali kidogo na nyumba. Venye ninasimama pale tena nikingoja teksi ingine, nikaona yule mwanaume ambao ni bwana ama ni mume wa yule dada ambaye alikuwa na watoto wawili ambao walikuwa wananipenda wale. Hey! Nikasema, he, leo ni leo hapa. Nikaingiza baridi, lakini nikajikaza kisabuni. Yule mwanaume akataka kusimama. Alikuwa na gari yake, anapita sana, anaenda kazi, alikuwa askari. Nikaona sura ndio hiyo ni yake from far. Hey, nikasema Mungu nifunike. Nifunike kabisa na damu yako. So akapita. Alikuwa anajaribu kusimamisha ati ananiambia nibebe kwa ishara. Nikamwambia no, no, no. Nikakataa. Mmoja saa hizi nitambua, saa hizi nitambua kabisa jinsi nilikuwa nimeifunga, nimejaa, nimefunga hiyo vitu za uso. Sasa akapita. Mwingine pia akakuja akataka kunibeba akapita. Nikakataa akapita. So ilikuwa kibarua. So mtu wa taxi venye alikuja, nilikuwa nimesweat huku ndani, nimesweat. Ile baridi umeingiza ndani, joto inateremka kama maji. So nikashukuru Mungu. Baada ya kama dakika 15 hivi ama maybe 20, kukatokea saa mtu wa taxi ambaye hakukuwa na mtu, na mara moja nikaingia ndani. Tunaongea tukiwa ndani. Nikaingia ndani, nikamwambia mimi naenda kutembelea dadangu fulani mahali fulani. Naenda kutembelea dadangu. So simu ndio hii, ongea na yeye. Akuambie unanifikisha wapi. Nashukuru Mungu kwa sababu pale nilikuwa nasema nilikuwa ninatetemeka na nilikuwa naomba. So nashukuru Mungu, na hiyo uzuri nilikuwa na credit kwa sababu hiyo usiku nilikuwa nimetuma mmoja wao. Mmoja saa hizo walikuwa wameingiza baridi hata wao pia. Sasa hata nikiwatuma, nilikuwa nimetuma credit, wakaenda wakaniletea. Hawajui kwamba hii credit itanisaidia kutoka hapo nikisafiri nikienda penye naenda, penye hata sijui. So nilikuwa na credit kwa simu yangu. So nilikuwa napigia yule mama nikiongea na yeye. Nikimwambia kwamba hey, taxi zinapita tu hata hakuna mtu. Ananiambia jikaze, jikaze, jikaze. So nilipo ninio hapo, so huyo mtu wa taxi ambao nilimpata sasa, alinipata hapo sasa, huyo akawa ni mtu anajua sasa, anajua huu mji wa Saudia. Na hakika akaongea na yule mama, mama akamwambia wewe ni umfikishe mahali fulani. Ilikuwa a distance kidogo penye nilikuwa napelekwa, na hakika nikafanya nini? Nikapata kuninio, nikabebwa hivyo hivyo na tukaenda mpaka tulipofika huko. Ilikuwa mbali. Tulipofika huko, unajua sasa hii town ni kubwa. Alafu sasa mimi niko kwa city. Najua mtu atauliza na wewe uko side gani ya Saudia. Mimi niko kwa capital city, niko at the kingdom, Riyadh. So umejua Riyadh ndio kama capital city. Mfano kama ni kwetu Kenya ni Nairobi, alafu huko Tanzania maybe ni city maybe but ni Dar es Salaam. Dar es Salaam. So sasa una penye yule ambaye uko penye watu wanaishi sana sana wakimbizi ni mahali zile sasa tuseme kama slums, mahali ambapo ni maisha ile ya chini yani. So ni mbali sana na town. Kwa hivyo nilipelekwa mpaka nikafikishwa huko, nikafika salama. Na ni kwa uwezo wa Mungu na neema zake. Nilifika salama, nikashuka, nikalipa fare ile ambayo niliambiwa. Nikashuka tena, huyu mama anasema kwanza ushukishwi penye inatakana ushukishwe, unashukishwa mbali. Sasa atakuja mwenyewe akuchukue, mnatembea futi mpaka ufike penye unaenda. Kwa sababu unaweza shukishiwa kwa mlango na kumbe huyu maybe alikuwa anatrackiwa. Ni shida. So nilifika, nashukuru Mungu nilifika. Yule mama akanikaribisha ya asubuhi.
Na nikatoa zile nguo ambazo nilikuwa, kwa sababu wakati huo nilikuwa nimekata kabisa, nilikuwa na mwili mdogo, nilikuwa mwembamba. Kwa sababu nilisiti, kwa sababu nilikuwa nateseka ndio nikafanya nikawa hivyo. Nilikuwa nimeona kuna wakati niligundua nimekuwa mzito sana. Mimi mwenyewe ni mrefu alafu nina mifupa mizito. Alafu sasa pia nilikuwa nimeongeza na unene. So nilikuwa nimeweigh kilo mingi sana. Nakumbuka nilikuja nikaweigh 150, yes, 150 kgs. Hey, nilipojipima hiyo kwa mizani nikaona hivyo nikashtuka, nikasema hapana, this is too much. So nilifanya fanya mazoezi pale, nikakuja nika reduce kabisa. Fanya mazoezi. Nika reduce sasa, nikawa niko mwembamba kabisa. So nilivaa nguo nyingi, nilipotoa zile nguo watu walishangaa, kumbe wewe si mnene. So nikafika salama, nikashukuru Mungu. Kwa hivyo baada ya kufika pale maisha ikaanza tena mpya. Najua mna maswali, uliza maswali yako. Nitapata siku moja alafu tena nitapata siku moja nitengeze clip nyingine alafu sasa nijibu yale maswali. Amen. Tutaendelea na ushuhuda huu katika clip ijayo ama wakati ujao. Kupata kuangalia sasa maisha baada ya hapo na yale ambayo Mungu amenitendea na amenitumikia hadi sasa na ningali Saudi. Kwa yule ambao unauliza, kwani wewe bado uko Saudi, uko wapi? So ningali Saudi na nashukuru Mungu ninaishi kwa neema yake. Amen.